Taarifa ambazo zinatembea mitandaoni kuhusiana na Lizzy VIP shemeji yetu. What's going on?
Kuhusu nini labda? Sababu
Mahusiano ya Jowzey na shemeji yetu yakoje?
mahusiano yapo, sababu mimi tumezaa na yule mwanamke, kwa hiyo mahusiano yapo.
Connected by blood, lakini nataka kujua bana, kuna tetesi kwamba bana kama vile jini mkatakamba kaishapita, hiyo imekaaje?
Mambo unajua sio mazuri sana kuweka public, lakini all in all connection bado ipo, tuna bond, tuna mtoto, lakini mambo mengine kiukweli naomba isiyaweke wazi kwenye mitandao, nadhani sio mahala pake. Alafu mimi sio mtu wa hivyo, na mheshimu sana yule, na mheshimu mwanangu, naheshimu familia yake, najiheshimu mimi, naheshimu familia yangu na watu walionizunguka. Kwa hiyo naomba hayo mambo ya mapenzi ni tuzungumzie kazi kama tulivyokuwa tunazungumzia mambo ya mahusiano, Lizzy kafanya nini? Sio hivyo, unaweza kuongea kitu kumbe mtu no, I make sense.
Once unapokuwa kioo cha jamii, maisha yako pia ni kazi yako, kwa sababu kuna watu wanaishi kupitia maisha yako wewe pia. Role model, unaelewa, lazima watu waweze kufahamu pia. Ni kweli mmegawana mali?
Unachotakiwa kujifunza kwenye mahusiano au wanaotakiwa kujifunza kutoka kwangu, angalie kazi zangu, lakini sio mahusiano. Mimi ni director, mimi sio mtu wa mapenzi wala mtu wa mahusiano. Mimi ni director. Kwa hiyo waige udirector wangu, mambo yangu ya director. Kingine no. Hamna kingine, wasifuatilie chochote mahusiano yangu na mtu, sina mtu hivyo.
Leo mahakama imeamua kuhusiana na the late Legnard Mengi pamoja na familia yake. So for your side, kuna chochote ambacho tukitarajia kuhusiana na mgawanyo wenu wa mali wewe na bibi Lizzy?
Mali gani tumegawana wewe, acha kunizingua. Mali gani? Mali gani? Ama mali yote tumegawana. Narudia tena, watu wafuatilie kazi zangu. Mambo natoka na nani, niko na nani, somo.
Kaka, ogopa Mungu na mtandao yanabaki haya.
Ya, iko hivyo. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kazi zangu kama hivyo ni follow Instagram na mambo mengine, tuangalie kazi nyingine, lakini mambo ya mahusiano na nini tuweke kando hapo. Kwa sababu hata na wakati naanzisha mahusiano naye sikuja kwenye media kuzunguka, mimi Lizzy, haikuwa hivyo. Kwa hiyo hata kama tupo hatupo pamoja, tumeachana hatujaachana, naomba pia ibaki hivyo tu.
Nani alikuwa kwanza kusema kwamba tugawane mali, wewe au mwanamke?
Video za Lui kali sana. Video za Lui nimeua sana.
Ikawaje? Yani ilikuwa ni ugomvi au ilikuwa yani kusema mpaka basi tugawane mali? Wewe ndio ulianzisha wewe?
Mnatuachane na hayo mambo bro. Yani
Wanawake wanapenda sana vitu kuliko utu. Kuna mtu aliwahi kuniambia, alianza mwanamke au?
hapana, hayo mambo tuyaache, sio mahala pake bro. Yani ni kiukweli naomba nisamehe bro. Yani
Jowzey bado anahitaji familia au fresh, single ready to mingle?
hamna hayo mambo achana.
Kwa bana, juzi kati kaka yetu Hanscana na kaka yenu pia kwenye tasnia ametrend sana kuhusiana na mambo ya watu kununua views and some kind of ukuonekana unachangia wala kuonekana una support and some kind of pia. Why? Ilikuwaje?
Mi cha kwanza sipendi fake, unajua eh? Alafu huwezi kufanya kitu ambacho unajua hakina faida. Yani unaonekana mkubwa lakini sio mkubwa. Kwa hiyo sipendi fake. Kwa hiyo nikasema haina haja ya kucomment, sababu wanaofanya vile vitu wanajua kabisa wanadanganya. Wao wenyewe wanajidanganya kwenye nafsi yao. Akiwasaidii chochote, unaonekana una numbers kubwa lakini huna faida yoyote unaopata kwa kuingiza kitu chochote au kwa vipi. Sababu ukiangalia umenunua views milioni 1 lakini kiuhalisia views zako labda ni 1000 au 2000. So haisaidii chochote wala haina faida yoyote. Na hii nadhani imetokana na sisi wenyewe tumelipeleka game hivyo kwamba ukiwa na numbers kubwa ndo wewe ni mkubwa au nini, I don't know, lakini sijui niwekeje sababu game sasa hivi bwana linabadilika sana. Ukiangalia miaka miwili nyuma, miaka mitatu ilikuwa kama hauna exclusive kwenye TV fulani basi wewe bado hujawa mkubwa. Ikaisha hiyo, ikaja usipoingia trending hata namba 50 40, wewe hujawa mkubwa. Yani kwa kuna vitu vinakuja vinaibuka. Kuna ambavyo vina faida na kuna ambavyo havina faida. Kama ila views mimi naona kimsingi halina faida kwa sababu unajidanganya mwenyewe, na ili ukue inabidi zile numbers kweli ziwe za kwako kweli. Umeelewa? Basi angalia wenzetu wa Nigeria wapi, numbers zile ni za ukweli. Kwa hiyo no comment kwenye hiyo.
Kwani je, unaamini kwamba kuna wasanii ambao wananunua views?
Yeah, hivyo vitu vipo sababu nishasikia baadhi ya wasanii wawili watatu wanazungumza ni upcoming, yani wao wanawaza kwamba just imagine upcoming anawaza kuwa na numbers kubwa upcoming. Kwa mimi nawashauri bwana, hiyo haikusaidii kwa sababu unanunua views 500,000 wa kwako 100. Maana yake nini? It makes sense. Kwa hiyo fanya muziki mzuri uende, na kazi nzuri zipo, zina hit, zinapata numbers ya ukweli. Kwa hiyo kwenye hiyo mimi siwezi kuchangia chochote. Kama mtu anaona inamlipa anapata faida, it's okay afanye. Yeah.
Hivi sasa hivi kila mtu anakuwa anajibrand kwenye biashara yake. Gharama ya chini kabisa ya kushoot sasa hivi na Jowzey, kuna video yake ni shilingi ngapi?
Sasa hivi ujue mziki umebadilika tofauti na hapo nyuma. Mwanzoni ilikuwa price ilikuwa inajulikana kiasi kadhaa. Lakini sasa hivi watu video wanafanya mpaka milioni 20, milioni 30. Anaweza kwa mfano mimi video ya Lunya ambayo nimeshoot mwaka jana mwezi wa 12, video peke yake imegharimu milioni 17. Umeelewa? Na kwa mfano video za Lunya za nyuma hazikuweza kufika budget hata ya milioni 7, milioni 8. Kwa hiyo mziki unabadilika kutokana na trend ilivyo na msanii mwenyewe anataka nini. Kwa hiyo mimi sina bei ya kusema kwamba Jowzey ili kushuti na Jowzey unakuwa uwe na kiasi gani. La msingi ni kupata concept, kupata na nyimbo. Nikishasikiza ngoma yako nitakupangia concept, nitakupa price pia. Kwa hiyo hakuna price sema kwamba Jowzey kiasi kadhaa ndo anashoot video. No. Na depends na ngoma yako na concept na nini tunataka kufanya kwenye video. Basi.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Diamond kuhusiana na kufanya naye kazi ilikuwa lini?
Mimi mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa long time kidogo tena, nakumbuka nilipeleka videos pale Wasafi, lakini mpaka leo hapana, maybe kuchat tu, lakini kuhusiana na kazi hapana bado. Yeah.
Harmonize?
No, hapana bado.
Kwa nini?
I don't know, lakini sijui niliwekeje. Kwanza mimi naweza nikasema mimi nishafanya kazi za WCB kama tatu hivi kitambo kidogo, lakini kwa the way game limeenda na nini, kila mtu akawa na position yake, kila mtu akawa na watu wake ambao anafanya nao kazi. Lakini nilikuwa na project mbili za Mbosso na project mbili za Lava Lava, hatukubahatika kuzifanya sababu muda ulikuwa uko nje. Na pia hata kina Harmonize waliniita, au nani anaitwa DJ7, nilikuwa nataka ni shoot video ya DJ7 yeye, lakini pia budget hawakuweza kufikia, kwa hiyo hatukuweza kufanya kazi. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafika budget tunakubaliana vizuri, tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo nadhani ni makubaliano tu. Yeah. Lakini mtu yote ambaye atataka kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari kufanya naye kazi.
Hivi Jowzey anaga timu wala upande, ndio maana anakuwa anafanya mambo yake fresh na everything goes on kama tunavyoona pia leo kuna Legacy Record amekuja amefanya kazi na wewe some kind of. So hana upande, yani kukaa upande fulani hivi.
Mimi since day one napenda kitu kizuri. Yeah, kama kuna kitu kizuri na uwezo wa kusupport basi nitasupport. Kama kuna uwezo wa kuna cha kuchangia basi nitachangia, lakini sija base kwamba niko upande huu upande huu. Napenda sana kitu kizuri.
Ilikuwaje? Ilikuwa ni kwamba tufanye moja then moja ikazaa mbili au mbili zikazaa tatu, lakini ilikuwaje? Wakati anakuletea EP yake kushoot, kuna nyimbo ambazo select kwamba mimi nakaa humu na humu, au ilikuwaje?
Kwanza naweza nikasema mimi Louis nimemfahamu miaka kama 10 nyuma. Nishafanya naye. Mimi nasema ndo director wa kwanza kushoot na Louis. Kabisa mimi ndo director wa kwanza. Ukiangalia hata kwenye YouTube channel yake video ya kwanza ambayo mimi nimefanya, video yake ya kwanza mimi ndo nimefanya. So alivyokuwa na mpango wa kuachia EP, alinipigia simu. Mimi mwenyewe pia nikaona Louis bwana sidhani kama anafanya hiki kitu, lakini alinisurprise kuniletea ngoma kama 20 hivi tufanye selection. So mimi nikachagua ngoma 5 ambazo nilikuwa naamini ndo mziki wa sasa, ndo soko lilipo. Umeelewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu tumefanya video, na kabla sijafika yani nilikuwa napokea simu nyingi bana, umeua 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 umeua. So nimefika nimeona comment ni nzuri kwa kweli. Watu wamependa videos, wamependa audio, wamependa performance, wamependa kila kitu. So hilo ni jambo ambalo nashukuru. So kitu ambacho tunahitaji sasa hivi tunaomba support tu. Yeah.
Sasa video gani ambayo ilikuwa na ugumu katika kudesign labda location, kudesign aina ya mahadhi ya video na kila kitu pia? Video gani ambayo ilikupa changamoto wewe?
Video ilonipa changamoto kikweli ni Hennessy. Yeah, kwanza Hennessy tumeshutia Arusha, then tumeshuti Dar es Salaam. Ile scene ya